Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu jamaa na marafiki, karibuni tena. Kweli tupo kwenye kipindi kigumu sana sasa hivi, hatujui hata tuanzie wapi, tushachanganyikiwa. Tanzania inapoelekea sio kuzuri, kila mtu analia. Ni kweli Mama Samia kashachaguliwa, yani kashaapishwa, kashapewa kila kitu, yeye ndo anaongoza nchi, lakini ukiangalia nyuma, maneno yanayotokea ni maneno ya kutisha, maneno ya kuumiza vichwa, kila mtu anaongea. Sasa utachoshangaa ni nini? Mpaka mwanasheria wa Tundu Lissu alikuwa anasema bana, wamekataziwa kwenda kusikiza kesi yake na kesi imeahirishwa mpaka tarehe 15, sijui tarehe 10 huko. Sasa kila mtu anaanza kusema hayo maandamano yatajirudia au yameishia hapo baada ya kura. Lakini Mama Samia yeye ndo anasema bana, wenzetu hata wa Marekani sijui nchi gani, wakishapiga kura wakishafanya kila kitu, maandamano na vurugu inaisha, watu wanaanza kuendelea na kujenga nchi yao. Nafikiri kama anachokisema Mama Samia kipo kweli kwenye moyo wake, au anataka kutuliza tu ile kelele ya wananchi ambao sasa hivi wanapiga kelele sana, wakiwa wanamuona kama Mama Samia hajawatendea haki na hayupo kwenye mstari wa haki, anawanyanyasa, anawatelekeza. Na unajua mpaka Marekani sasa hivi imeingilia, Donald Trump ameingilia kwenye hiyo kesi. Donald Trump ametangaza mpaka akiwa anasema Tanzania haipo sahihi kwa ile kura walivyofanya, inataka isikilizwe tena. Kwa sababu gani? Wamezima mitandao yote kwa kukataza watu network, kwa kukataza kila kitu, ile information zisitoke, na zile video zimesambaa sana, na video zimeonekana dunia nzima, kila mtu ameziona jinsi watu walivyokuwa walikuwa wanavuliwa. Wengine mtu anatembea anauliwa, mwingine hapo ndani ya nyumbani kwake anapigwa risasi, kuna mwingine anafuatwa kwenye duka. Sasa watu ni maneno tofauti tofauti, zile clip zinatembea sana na kila mtu anaziona. Sasa hizo zimeanza kuanza gumzo katika nchi za nje na nchi za nje zote. Sasa unajua Watanzania sasa hivi wapo kila sehemu, kuna wengine wako nchi za nje, kuna wengine wapo ndani ya nchi, lakini sana sana niseme wale wapo ndani ya nchi hawana uwezo wa kuongea sana, kwa sababu serikali ukiongea usiku unafuatwa, wanasema unapigwa risasi au unatekwa, unakosekana, huonekani, watu wako wanashindwa kujua umepelekwa wapi. Lakini wale madiasporas wote ndio wamesimama kuongea. Yaani mmojawapo ambaye ni msemaji mkubwa sana kwa sasa hivi ameshika social media yote ni Mange Kimambi, lakini na wengine wapo ambao wanasukuma, wanatuma ma email kila sehemu, kuna code unatumiwa, kuna kitu kila kitu, mpaka kuna linki sasa hivi zimeanza kushare, unaambiwa bana, kama una video yoyote ambaye ni kosa lililotokea ndani ya Tanzania, una share hiyo linki kwa through ile website. Sasa zimekuwa ni maneno ni mengi sana, hizo linki zinazunguka kwa kila mtu sasa hivi, waliokuwa madiaspora zimewakuta hizo linki, unaambiwa kama una video yoyote ambao inahusia na tukio lolote lililotokea, uwe ni ndugu yako au ni nani au sio ndugu yako, yani kosa lolote lililotokea, uwe labda ni chochote kimetokea tu kuhusu raia wa Tanzania, ushare through that link. Sasa hiyo ni habari ambayo inaenda kutuweka sisi mpaka madiasporas tunakuwa na uoga sasa hivi na nchi yetu. Inawezekana ikatutoka mikononi au nchi ikawa kama za wenzetu, kama vile ilivyokuwa Afghanistan, kama ilivyokuwa Libya, kama ilivyokuwa Taliban, kama ilivyokuwa Syria kule. Sasa hizo nchi yetu tunaogopa iwe miongoni ya hizo nchi, na hao watu unajua, au wa Eastern au wakishaanza kukufuatilia kama hivyo, wana faida zao wanatafuta. Ni kweli wakija ndani ya nchi hatuna dhahabu, hatuna madini, hatuna chochote, kila kitu watakisomba. Sasa kabla haijatufikia huko kote, kweli wa Tanzania ni hali ngumu sana tuliokuwepo sasa hivi. Hebu tujirudie sisi, tuanze kujisikiliza, kwa maana ikiendelea hivi inaweza ikaturudisha kwenye umaskini kwa miaka 60 iliyopita, kwa sababu akishaanza kusema tumieni hizo linki kutuma kila information, ujue ni mpango sasa hivi wanataka ukalie, wakishaukaa wakishautiki tena kuisha Tanzania itakuwa tu ni nchi ya wakimbizi kama wenzetu sasa hivi Sudan walivyokuwepo. Unaona Sudan watu wanavyouana, wanaweza katengeneza timu au watu wana mbinu nyingi sana za kushawishi watu. Wanaweza kukushawishi wewe kwa kukupa hela, wakwambie pigana na huyu, alafu huyu tena unampa hela, unaambia pigana na wewe. Nyinyi wote wawili wa ndugu wawili mnagonganishwa. Sasa mimi ningeambia serikali yangu, kama mambo yanakuwa yapo hivi, hebu tujikute haraka. Ni kweli watu wengi wamekufa sana na zinaonekana, hatuwezi kujifumba macho tukasema haipo, hakuna mtu aliyokufa, wakati video tunaziona usiku na mchana, wakina mama wanaolia, wakina baba wanaolia, watoto wanaolia. Leo sasa hivi kuna watu wengi wamepoteza baba zao, kuna watu wamepoteza watoto wao, kuna watu wamepoteza wake zao, waume zao. Yani ni tafrani, lakini cha msingi ni nini? Sisi Watanzania tukae tujieleze kwanza, tujue bwana, huku tunapoelekea tunaenda kubaya, na tukiendelea hivi yani nchi itatutoka mkononi. Tusijidanganye tuna serikali yetu sijui tuna nini. Hapana, Au watu wakishakuvamia washakuvamia, na watakupiga vita pande zote, na ujue hata jirani wako hawezi kukusaidia. Sasa tusije tukashawishiwa kuanza kutekwa watu wenzetu pembeni pembeni, waanze kupewa hela, akaanza kuambiwa wanafanyeni hivi. Sasa kabla haijafika hivyo, sisi wa Tanzania, hebu tujirudie, tuongee, tu solve this problem. This problem tunaweza tukaisolve, it's so easy to solve, lakini itakuwa ni serikali, inalingana na serikali itakavyotaka yenyewe. Serikali ikitaka kuisolve, maneno yataisha, lakini serikali akikaza, akisema mimi sitaki kusikiza ya mtu, ni ya kwangu tu, kweli naona hii kesi itaenda pabaya sana, kwa sababu maneno yanakaa vibaya sana. Sasa hivi linki hizo linki, watu wakianza kushare hizo video kwenye hizo linki, mambo yataenda aibu sana, na itafika United Nation aanze kuja ndani ya nchi na kusimama na jeshi lake. Sasa jamani, msiturudishe nyuma, tuanze kuwa wakimbizi. Kweli tuna watu wetu, sisi bado nchi tunaipenda na tutaendelea kuipenda hata kama hatupo ndani ya nchi, lakini we still love our country. So msije mkatupotezea nchi, nchi isije ikatoka mikononi. Mnapoipeleka serikali yetu, nchi itatutoka mikononi, na ikishatutoka itakuwa ni vigumu kuirudisha, tutakuwa wakimbizi. Angalieni nchi za wenzetu zilivyokuwa. Sasa hivi sisi ndio ilikuwa ni nchi bora ambayo ni nchi ya unyonge, ni nchi ya watu walikuwa wameelewana, wanacheka kaka dada, lakini sasa hivi mshatujenga uadui. Na inasemekana hawa watu ambao walikuwa wanapiga watu risasi na walikuwa wanasema ni kama Somalia, ni kama Somalia, wanasemekana kama ametoka Zanzibar. Mimi sijui hakika wake maneno yake ametoka wapi, lakini nimeona sehemu nyingi kwenye Instagram zimepostiwa wakiwa wanasemekana ni watu mpaka wanajulikana ni watu wa Zanzibar. Sasa hao watu wa Zanzibar ukisema hivyo, ina maana ni kitu kinaenda kumgusa tena rais wetu, kwa sababu kama ikienda hivyo ina maana kama ni watu wa kwake kutoka Zanzibar ndo wamekuja huku kuja kufanya vurugu. Sasa mimi sielewi na sina uhakika wa maneno, lakini ukienda kwenye Instagram hizo video zimesambaa sana zikiwa zinasema wale watu ni watu wa kutoka Zanzibar, walikuwa wamebeba bunduki za AK na video zao zimetrend sana, wakiwa wanasema ni kama Somalia, yani wanampiga mtu risasi ndani ya nyumbani kwake. Tuko nazo hizo video kwa wingi sana, lakini sometime katika usalama wa YouTube policy tunashindwa kuziweka hapa. So sometime mkiona sasa tunakuja kukaa tunaongea tu hivi, tunaambia tuna mdomo, mjue bana, nyingine zinakuwa ni ngumu kujileta live hapa, zitakuja kutukose. Sasa hebu eleweni, tupo kwenye kipindi kigumu sana Watanzania, tupo kwenye kipindi kigumu sana, na tukiendelea hivi tutapoteza nchi yetu. Toa maoni yako, unafikiri nini? Hao watu waendelee na maandamano yao, na hawa watu wanaotuma linki tuendelee kusambaza hizo video kwenye hizo linki, au tuachane nazo? Tunataka unipe maoni yako hapa kwenye akaunti yetu, na kama ni wewe ni mgeni, usisahau kusubscribe na kulike video zetu. See you next video guys, bye bye.